Naam, huku mambo kadha wa kadha yakiendelea kuchemuka pale kanisa la JCM ambalo linafahamika kama Jesus Christ Compassionate Ministries chini ya uongozi wake Ben Kiengei ama Bishop Ben Kiengei, ambako itakumbuka kwamba hivi karibuni kumekuwa na drama bin drama katika kanisa lile, huku viongozi wakirushiana cheche za matusi na pia kuanikana mbele ya umati ama pia katika mitandao ya kijamii. Na ni kwamba Dama wa Spare ambayo anafahamika kama Damaris Wanjiru sasa ameandikia kanisa hili barua la kuweza kuondoka kuwa katika uongozi wa Office of the Matron. Katika barua na ambayo inasambaa katika mitandao anasema, "I hope this finds you well. Please accept the letter as formal notice of my stepping down from my position as the matron of Jesus Christ Compassionate Ministries, effective to today, the 13th September of the year 2024." Katika paragraph hii ingine anaendelea kusema kwamba I have thoroughly enjoyed my time at JCM and appreciate the value, experience and opportunities provided during my tenure as the matron of our great church. I have arrived at the decision after a soul search and I believe it's the right time to pave way for others to serve in the same capacity. I appreciate every opportunity that was presented on my line of duty and I wish to transition out of my current role with immediate effect. I am committed to ensuring seamless transition and will be happy to assist in any way to facilitate this process. Thank you again for the opportunity to serve and I look forward to seeing you how the Lord will continue to use the ministry for his glory. Thank you. Na pia kaeka signature pale na kusema yeye ndiye Damaris Wanjiru. Lakini swali kubwa ni je, hii barua itakwenda namna gani? Itachukuliwa kwa njia aina gani? Ni swali ambalo wengi wanaendelea kujiuliza na kutaka kujua kutakuwa namna gani, lakini ni hayo kwa sasa. Endelea kutazama hapa ndio kwa sababu hapa ndio tutakuwa tunakupa habari kama zinavyoendelea kuchipuka. Mtu wangu.